Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, siku ya jana Diamond Platnumz aliweka posti kupitia kurasa wake wa Instagram, ambapo siku ya leo nimeamua nizungumzie hii issue kwa sababu kuna vitu vingine vingi ambavyo vimeibuka kuhusiana na posti ambayo ameiweka Diamond Platnumz. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Diamond bwana jana aliweka posti ambayo inamuonyesha yeye akiwa amevua shati, alipiga Photoshop fulani hivi kali sana, yani yeye alienda kufanya photoshoot ambayo kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba hapa ilikuwa ni studio ya photoshoot, kwa sababu kwa nyuma kulikuwa kuna background fulani hivi ya yellow background, yani nyuma kulikuwa kuna background ya njano fulani hivi au orange tunaweza tukasema hivyo, ambayo ilikuwa imematch vizuri kabisa na skin tone yake, yani na rangi yake ya ngozi, na alikuwa amevaa kaptula nyeusi. So katika picha hii bwana ni kwamba Diamond alikuwa amevua shati, yani alikuwa ni amevua shati, yani kitumbo wazi, lakini katika picha hii, dhumuni la picha hii tulivyotazama, kwa sababu ilikuwa haina caption yoyote, na mpaka leo hii ndani ya masaa 12 ina like 136,000, ikiwa kuna comment nyingi sana za watu tofauti tofauti maarufu, na zote nitakusomea na nitakuelezea kitu gani kimetokea kwa upande wa GIGY Money na mahusiano yake. So kitu ambacho kimetokea baada ya Diamond kuposti picha hizo mbili ambazo aliziambatanisha, nyingine akiwa ameshika rasta zake, nyingine akiwa ameface mbele moja kwa moja. Ni picha fulani hivi kali sana. Watu wengi sana wamekuwa wakizidondoshia comment ambazo ni positive picha hiyo, na pia vile vile ukitazama lengo la picha hii ilikuwa ni kwamba tumenotice kwamba Diamond Platnumz ana tattoo mpya. Tattoo hizo bwana ni kwamba amepiga kwenye shingo hapa, maeneo ya kwenye mabega humu, amepiga tattoo mpya katika mabega, wenyewe wanaita shoulder. Amepiga tattoo mpya ambazo ni tattoo ambazo zimetokea pande mbili za mabega, ambao ni tattoo fulani hivi zinaonyesha ni kama maua ya rose. Hizi tattoo hazikuwepo before na hizi ni tattoo mpya kabisa. Kwa hiyo ili kuziexpose na kuonyesha kwamba ana tattoo mpya, basi ameona bora apige tu photoshoot na kama hivi, na kisha akivua shati akipiga picha akiweka, basi moja kwa moja kwa wale mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia kwa karibu watakuwa wamesha notice kwamba Diamond ana tattoo mpya. Ni tattoo fulani hivi kali sana, zimetokea fresh sana, zimependeza hapo alipoziweka. So baada ya hapo ni kwamba kuna watu tofauti tofauti wamekuwa na reaction nyingi sana, ambapo moja ya reaction ni pamoja na moja kati ya watu ambao ni maarufu wa mchezaji mpira ambao wameshawahi kukipiga kule nchi za nje, nazungumzia soka la kulipwa kule barani Ulaya. Huyu hapa si mwingine bali ni alikuwaga ni striker nguli maarufu na ni tajiri sana kwa upande huu wa Afrika, na alishakimbiza kwa muda mrefu sana kipindi anachezea timu ya Uingereza Chelsea, akiwa kama striker katika timu hiyo kwa muda mrefu mno. Huyu hapa si mwingine bali ni Didier Drogba, ambapo Didier Drogba bwana, kwa upande mmoja au mwingine amekuwa na ukaribu fulani hivi na Diamond Platnumz, na hii ilitokana tokea katika ngoma ambayo alifanya na Fally Ipupa, ngoma inayofahamika kwa jina la Inama. Kwa hiyo nadhani unafahamu kabisa kwamba Fally na Didier Drogba ni watu fulani hivi ambao walikuwa karibu sana. Kwa hiyo na ukaribu ule baada ya Diamond naye pia kufanya kazi na Fally Ipupa, basi moja kwa moja ukawa pia kuna ukaribu kati yake yeye na mchezaji huyo wa soka mwenye heshima kubwa sana Afrika kutokea pande zile za Ivory Coast, Didier Drogba. So ni kwamba Didier Drogba kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamemfollow Diamond Platnumz na wanamfuatilia kwa karibu na wamekuwa wakibadilishana mawazo. Kwa hiyo kwa baada tu ya Diamond Platnumz kuposti picha hiyo, basi Didier Drogba naye pia alikuja alicomment pale akaandika kwamba yes Simba model made in Africa at Diamond Platnumz, afu akaweka emoji ya kucheka. So ni kitu ambacho alikuwa kama vile anamsifia hivi Diamond Platnumz akiwa amesema kwamba ndiyo Simba mwanamitindo au modo aliyetengenezwa Afrika, afu akamtagi mwenyewe Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Didier Drogba mwenyewe alikuja na kucomment katika picha ya Simba Diamond Platnumz. Na yeye mwenyewe pia Diamond baada ya comment hiyo alikuja akajibu pale akamtag Didier Drogba kisha akaweka emoji tatu za kucheka. Watu wengine ni wengi sana ambao walikuja kama vile Dulla Makabila ameandika kwamba umenenepa au simu yangu inahitaji settings, akamtag Diamond Platnumz, bila kumsahau mtu wa karibu wa Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Astukizi ambaye ni producer ambaye anamtengenezea beti na huwa wana record na wanafanya kazi mara kwa mara, na huwaga sometimes huwaga wanasafiri pamoja huku wakiwa wanaendelea kutengeneza vyombo, nazungumzia nyimbo. So Estukizi akaja akacomment pale akaweka rocket ship fulani hivi mtatu emoji hizo, alafu kisha akaandika Platnumz, bila kumsahau mtu wa karibu kabisa official DJ au vice president wa WCB, huyu hapa si mwingine bali ni Romy Jons, aliandika da ungesubiri basi hata huu ugonjwa upite kwanza then ndo uposti picha hiyo. Hiyo ilikuwa ni comment ya si mwingine bali ni Romy Jons ambaye alikuwa ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kuna huu ugonjwa sasa hivi, kwa akiposti vile na yeye yuko single, angekuwa ametengeneza chance nzuri sana kwa watoto wa kike. Sasa baada ya kuposti hivyo sasa hivi na huu ugonjwa, kwa hiyo chances zinakuwa hazipo kutokana na watu, kila mtu yuko kwake kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anakuwa safe. So huyo alikuwa ni Romy Jons, bila kumsahau Mbosso. Mbosso akaja akaandika kwamba mzee buti una miaka 36, kama una miaka 25, kisha akaweka emoji mbili pale za kucheka. Wakati pia vile vile ye mwenyewe Diamond akaja aka replay na kuandika kwamba Mbosso hauna akili wewe. Hii ilikuwa ni drum, ni vitu fulani hivi vya utani ambao hawa watu wako karibu sana, kwa hiyo ni vitu vya kawaida kabisa kuwekeana comment za namna hiyo. Sasa kitu ambacho kimetokea asubuhi hii ya leo kinamuhusu GIGY Money. Ukizingatia ni kwamba siku ya jana bwana kiliwaka kweli kweli, ambapo GIGY Money bwana inafahamika kabisa kwamba alikuwa ana date na jamaa fulani hivi kutokea pande za Nigeria. Alikuwa ni mpenzi wake kwa muda kidogo sasa hivi, mapenzi yao yalikuwa ni moto moto sana, na jamaa huyo alikuwa anaishi kwa GIGY Money jijini Dar es Salaam. So kitu kilichotokea ni kwamba siku ya jana majira ya jioni kuna video ambayo ilikuwa imesambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha GIGY Money akiwa ikimuonyesha huyo jamaa alikuwa amejirekodi na akawa ameiposti, ambapo katika video hiyo bwana ni kwamba huyo jamaa yeye alikuwa kama anakimbizwa hivi, alikuwa anamkimbiza si mwingine bali alikuwa ni GIGY Money pamoja na mama yake. Ni watu ambao wamemtimua nyumbani kwa GIGY Money. Yani yeye jamaa mwenyewe alikuwa ana explain kwa Kiingereza akiwa anasema kwamba GIGY Money and her mother are chasing me. Gigi left house yesterday and then he didn't come back. He came back today with her mother and they starting chasing me out of the house. Yani akiwa anamaanisha kwamba GIGY Money bwana alitoka siku ya jana na alivyorudi amerudi na mama yake, na sasa hivi wananikimbiza, wananifukuza nyumbani kwao, na sasa hivi hapa natakiwa niondoke, na mimi hapa nilipo sina pesa. Kisha akaweka maandishi pale please help. Jamaa anasema kwamba hana pesa na alikuwa anataka kurudi kwao, na ndo kama hivyo tena situation ilivyotokea ni kwamba Gigi amemtimua huyo jamaa na hana pesa, kwa hiyo anashindwa kurudi kwao, alikuwa anaomba msaada kwa namna hiyo. So baada ya hapo ni kwamba ukizungumzia sasa kwa hizi ni drama, huwezi kujua kama hiki kitu ni kweli au ni drama au ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kufanya mambo fulani hivi ya stunt, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba GIGY Money anajihusisha pia na masuala ya mziki. Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamtengenezea mazingira ya yeye kuachia kazi nyingine. So kwa hiyo watu wengi sana hawajachukulia hilo swala serious, so chill and relax. So tukija kwenye upande mwingine sasa, GIGY Money kwa design kama vile baada tu ya kuachana na bebe wake huyo, baada ya kumtimua nyumbani, amekuja bwana akaweka posti fulani hivi ambayo ilikuwa kiukweli imegusa watu wengi sana sana sana. Posti hiyo inahusiana sasa na ile picha mpya ya DIAMOND PLATNUMZ ambayo alikuwa ameiposti siku ya jana. Ile picha ambayo nilikuwa naizungumzia mwanzoni kabisa ya DIAMOND PLATNUMZ, ambapo ni picha fulani hivi kama Romy alivyosema, ni picha ambayo kiukweli inaweza ikawa imewavutia wasichana wengi sana. So Gigi yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana DIAMOND PLATNUMZ na ameshawahi kuweka wazi hilo swala zaidi ya mara moja. Yani ameshalizungumzia sana kwamba mmoja kati ya wasanii ambao yeye anawakubali na anatamani hata kudate nao, basi si mwingine bali ni Nasib, yani DIAMOND PLATNUMZ. So Gigi yeye bwana amedondosha post ambayo ilikuwa inasomeka kwamba superwoman, some things we give karma to handle, mama lao afu niko single. Huyo ni Gigi ameandika hivyo, mama lao alafu niko single. Ukizingatia upande wa pili pia Diamond naye yuko single na Gigi naye alikuwa na bebe wake na ndio hivyo ameshamtimua. Kwa hiyo ni inaitwa bandika bandua. Kwa hiyo baada tu ya kumtimua mshikaji, moja kwa moja akaja kuposti picha hapa, hii post hapa na kusema kwamba mama lao alafu niko single na si bado uko single tu, akamtag pale DIAMOND PLATNUMZ, kisha akaandika kwamba kilichobaki tutetee nchi, Simba jike na dume.
Akawa ameandika hivyo, yani akiwa anamaanisha kwamba kwa design moja au nyingine alikuwa kama vile anamapproach Diamond Platnumz, na hii ni baada tu ya Gigi Money yeye kuachana na bebe wake siku ya jana jioni na kumtimua. Basi leo ameamua kudondosha posti hiyo akiwa anasogea kidogo karibu kwa Diamond Platnumz, na kama design vile kama ameshajiita hilo jina la Simba Jike. So hiyo ndo kitu ambacho kimehappen, hizo ndo drama ambazo zimehappen katika social media siku ya jana. Gigi amemtema bebe wake na sasa hivi alikuwa anatamani sana awe karibu na Diamond, kwa sababu ukizingatia pia Diamond Platnumz naye pia sasa hivi yuko single baada ya kuachana baby mama wake Tanasha Donna Oketch. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingine kibao, madrama ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Basi kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una like, una share na kucomment, kwa sababu nitakuwa nikisoma kila comment na nitakuwa nikizijibu. That's it, your boy is out.